Karibuni tena watazamaji wangu, nawasalimia na nashukuru kuwa tumekuwa tukiendelea vizuri na kuangalia hizi video. Asanteni sana, tuendelee kujifundisha lugha yetu ya Kiingereza tukitumia lugha ya Kiswahili. Kwa video iliyopita tuliangalia herufi mbili mbili tukaziita two blends two kwa sababu ni mbili mbili na tamko ni moja. Baada ya kumaliza zile herufi moja moja tukajifundisha tamko, sasa tuko kwa mbili mbili na tamko ni moja. Hivi leo nitawaelezea jinsi tunatamka AR na hizi zingine hapa tatu. Kwanza nitasoma jina ndio usikie kama utaweza pata, ndio nikikuja kuambia vile tunatamka uwe tayari imekuwa rahisi kwako. Hii jina ni car, car, arm, artist, far, carpet. Sasa AR tunasemanga R, R, R. Hii A ni kama A lakini si A, A. Umefunga mdomo karibu karibu kufunga kabisa, ndio unasemanga ka, ka. Hatusemagi ka, tunasemanga ka, ka, k, A, ka, A, M, arm, artist, artist, far, k, carpet, k, carpet. Tarudia. K, A, K, A, M, arm, artist, F, A, far, K, A, pet, carpet. So ni ina utulivu, ni kama a lakini imewekwa kwa utulivu kengine, ni kama mtu afungui mdomo sana. A unaweza fungua mdomo sana ukisema a, ni kama hata una a, lakini E, E, A, R unasemanga a, mdomo unarudisha chini, ni kama ulikuwa unataka kufungua mdomo sana ukafunga. Kuna wakati itakuja ni waoneshe kwa kufungua mdomo vile tunafunguanga hizi herufi. Sasa hii nayo nitasoma majina kwanza ndio uwe umebahatisha venye inatamkwa. E L. Ha, baker, sister, brother, mother. Hivyo ni A, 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 H, bake, A, baker, sist, A, sister, brother, A, brother, M, A, the, M, A, the, A, mother. Mother tukisema tusemagi mother. Kuna venye tunasemanga A, mother, brother, sister, baker, ha. Okay. I R nao tunasemanga, nitakusomea majina kwanza ndio utasikia utaratibu gani unafuatia kwa hizi herufi zote. Bird, fast, dart, shirt, far. Hii nayo utasikia zinakaribiana na hizi mbili, lakini hii sauti inaongezeka. Bird ni kama unataka kwenda juu, lakini pia umeteremka haraka sana. Fast, dart, shirt, far. Because hapa ni b, ad, bird, f, ast, d, art, sh, art, f, r. Meaning hii inakuja bird, fast, dart, shirt, far. Wacha tusikie o. Hii kidogo sasa itakuwa tofauti na hizi tatu. Sikie vile zinaenda. Hii ni or, or. Hizi majina nitakusomea. F, odd. Wacha kwanza nisome zote. Ford, storm, born, orphan, doctor. Sasa F, O, Ford, st, arm, storm, B, on, born, O, O, F, N, O, F, N, orphan. Doct, A, doctor. Doctor. Unasikianga watu wengine wanasema doctor. Na kwa sababu gani wanasema doctor? Ni kwa sababu hizi herufi tatu, hizi mbili, hizi zote usipozitumia vizuri unaweza jichanganya nazo. Zinakuanga na tofauti kidogo sana. Na nitakusomea laini moja usikie kama kuna utofauti. Car, her, bird, Ford. Car, car, her, bird, Ford. Tofauti ni kidogo sana. Lakini ikiwekwa kwa herufi zingine utakuta jina inabadilika sana. Hivyo ni vizuri kujua vile inatamkwa, ndio wakati utaikuta pahali pengine popote ikuongoze jinsi ya kutamka. Naweza tamka tena hii line ya pili tusikie tofauti ya hiyo tamko. Arm, baker, fast, storm. Sasa unasikia hapo imekuja tofauti kubwa. Alafu twende line ya tatu. Artist, sister, dart, born. Hizi tatu kitamka hapo zimekaribiana sana, ikitegemea na maneno vile imepangwa. Twende ya tatu. Far, brother, shirt, orphan. Hizi mbili zimekaribiana sana. Carpet, mother. Hizo mbili tayari ziko mbali sana na far, doctor. Nadhani utaelewa kwa sababu hatuko mbali sana na kumalizia herufi mbili mbili, na najua hizi maneno tunatumianga kila wakati. Nitakwambia maana yake sasa hivi ndio uelewe ni nini naongelelea. Tukisema car, k, a ni gari, arm ni mkono, artist ni mwenye anachora, far ni saa zile unasema mbali, ukisema mbali, carpet ni carpet ile ya kutandika kwa nyumba, kurembesha ama kama hutaki baridi. Her, her ni wakati unaongea kwa sentensi na unamaanisha mwanamke, awe msichana mdogo, mwanamke wa aina yoyote, bora tu akuwe mwanamke, tunasemanga her. Kama ingekuwa kijana tungesema his. Baker, baker ni mwenye hutengeneza kama keki. Sister, sister ni dada ya mtu yeyote. Brother, brother naye ni ndugu ya mtu. Tuende kwa hiyo ingine. Brother, tuende kwa mother. Mother ni mama ya mtu. Tukuje kwa hii ingine. Bird, bird ni ndege. First, first ni namba ya kwanza. Art, dirt ni uchafu. Shirt ni shirt, sijui nikwambie shirt ndio maana gani. Shirt ni nguo ile inavaliwangwa na mama na baba akishavaa longi, hiyo ya juu inaitwa shirt. Fur, fur ni manyoya. Ford, Ford ni aina ya gari inaitwa Ford. Nitakwambia kwa urahisi gari inaitwa Ford, lakini jina iko na maana tofauti. Storm, storm ni kama vile unasikianga kuna mvua mingi imekuja kwa vishindo. Storm pia inaweza tumika kwa njia nyingi, kwa sababu hiyo vishindo inaweza kuwa ni vishindo aina mingi. Unaweza sikia watu wame storm, wamekuja kwa wingi. Kwa hivyo ni jina storm si jina inasimamanga peke yake, ni kuingia kwa vishindo, iwe ni maji, iwe ni watu, iwe ni nini. Ndio hiyo born ni kuzaliwa. Orphan ni mtu ambaye amezaliwa, wazazi wake wamekufa. Doctor, doctor ni mwenye anatutibu, daktari. Hivi kwa sasa nitarudia hizi maneno vizuri tena, alafu nikomee hapo. K, O, K, O, M, Om, artist, artist, F, R, far. K, R, P, et, carpet. H, R, ha. Baker, baker. Sist, sist, R, sister. Br, O, th, R, brother. M, O, th, R, mother. B, A, D, bird. F, R, st, first. D, R, T, dot. Sh, R, T, shut. F, R, far. F, R, D, Ford. St, arm, st, arm, storm. B, O, N, born. O, F, an, orphan. Doct. Hizi mbili C na T tunasemanga kt. Doct, doct. Remember, kumbuka hii ilikuwa C, lakini hatusemagi doct. Lazima ufanye haraka doct, doct, o, doctor. Nitakomea hapo kwa sasa na naomba wale hawaja subscribe waendelee kusubscribe ndio tuendelee pamoja. Nadhani tukija kumalizia mwisho kabisa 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 tutafanya sentensi na itakuwa kama karatasi moja ile utaweza hata wewe kujibu maswali, tuone penye umefikia kuelewa Kiingereza. Na katika hiyo kumalizia, kama utaweza soma hiyo karatasi peke yako na uweze kujibu maswali, hiyo itakuwa imenifanya niamini kabisa umejua Kiingereza na utaweza kujisaidia katika kujimudu kimaisha. Asanteni sana na muendelee kuangalia hii video na mubarikiwe sana.